Up, Robbie Frames hapa, an artist based from Embu. Mi hufanya kazi za kuchora zote, yani from graffiti, paintings, sign lighting, banners, yani kazi zote inahusiana na uchoraji zote nafanya. Journey yangu ilianza way back nikiwa class 4. Hapo ndo nilianza kujifunza kuchora like cartoons. Niko na inspiration yangu, niko na draw from ile Head on Collision KJ. Nilikuwa nanunua gazeti ya Sunday, nilikuwa na buy 40 bob. Sasa naenda na copy hizo cartoons. So unaweza sema hapo ndo journey yangu ilianza. Hapo until nikamaliza shule like kilo 2015, hapo ndo nikaingia daro ya art. Nikaingia daro la msee fulani huitwa Maiken Arts. Huyo akanifunza ma basics za kupaint and I did my first painting in 2015. Sasa hapo ndo nili kickstart journey ya paintings. So all along through nimekuwa nikifanya painting kidogo kidogo, and by the part time nakuwa DJ. So naweza sema at that period from 50 2015 sikufanya kazi ya kuchora sana, nilikuwa naiguzia tu kidogo up until 2019. 19 ndo nikaingia mboka vizuri, nikaanzia kuipiga yani nikiwa serious kabisa, ile professionally nikaisukuma yani from 2019. Alafu sasa nikaanzia kuventure na graffiti bado, nikaanzia ma basics nikajifunza up until 2020 nikapata kazi yangu ya graffiti ya kwanza na ika come out through vizuri sana, watu wakapenda. Nimekuwa kwa projects kadhaa hivi za graffiti. Kuna moja tulifanya last year bado ya COVID awareness pale Mama Ngina Street, Embu Town. Kuna moja hapo tulifanya graffiti. Nimefanya kwa maklabu kadhaa hivi magraffiti bado. Naweza sema challenges ziko, challenges mingi sana, especially ya finances manze hukuwa ngori. Ukikuja kuangalia art materials manze hukuwa na bei, na zingine yani unazisource mbali, kama nikidai kuchora ma canvas na itabidi naenda hadi Nairobi, niko Embu sasa unaget. Painting ndo hizo like acrylics one, unakuta that day zinaongezwa mabei, na ukikuja kuuzia mtu kwa streets unakuta manzee analia sijui mfuko hakuna kakitu. So hiyo ni challenge kubwa sana ya finances. Alafu macustomer bado unakuta si wasee wengi wanatambua art. So yani wale few ndo naweza sema wana support. Lakini vile tu kunaendelea mambo inaonekana ikiwa fiti juu watu wanaendelea ku appreciate art, wengine wanakuja ku learn about art nowadays, si kama kitambo yani. Juu nakumbuka nilikuja na art ya kwanza watu walikuwa like hizi calabash hizi si ni zile za zinahagia kwa warogi wewe. Lakini nikamwambia mazee hii ni art. So naweza sema reception imeanzia kuwa fiti hiyo side ya kubuy ma customers. At least watu wanakuja wakitambua kidogo kidogo. Alafu na hope in future manzee ni kuwe na ma projects kubwa kubwa za art. Like ile naangaliaga sana ni tuseme magraffiti. Mi hupenda, nakuwaga na passion ya graffiti sana. Juu I feel mtu huweza kujiexpress pale through paint na nini, una express zile ma feelings uko nazo. So naweza sema in future na hope nitaweza kuwa na ma projects kubwa kubwa depending na ile progress nimekuwa nayo. At least naona kuna mahali kubwa naelekea. Alafu manze nikuwe na kistudio yangu mahali naweza nurture talents. Mtu anataka kusoma kuchora nini nini anaweza come through na mfunza ma basics. Yani hizo ndo ma future prospects, na naona ziki come through manze juu na give thanks nikiangalia mahali God amenitoa through hii process yote ya art. Nafurahi sana kuwa nahusika kwa hii project ya Ant and big ups. Manze nafurahi sana kuhusika na hii project ya Ant Nation for giving me this platform. Manze bless you manze. Give thanks.